Not go back. Timu mzima.
Kutoka Siaka.
Timu mzima mpaka officials.
Hadi officials.
Kitu sasa
Kudadade. Hadi coach amedai ni aje.
kitu ninajiuliza ni plan yao ni gani? Do they understand vile nini Europe sahii iko?
Unajua process ya huku inafanya kazi.
Before hata tufikie hapo, kitu ingine pia ilinikatisia. So the organizers wali decide to kuban forever, hakuna timu ya Ethiopia itakuja kwenda kucheza hiyo Gothia Cup, of which na feel is so unfair kwa sababu I was saying the systems ya saa hii vile imetengenezwa before the Ethiopian team came to participate in the Gothia Cup, vidole zilichukuliwa and ziko shared all over Europe. So pali wanaweza kimbia sana ni within Europe, Schengen states, unanipata? Kwa sababu kidogo Schengen states ndo ziko na mambo ya human rights, okay? So within Europe watapatikana tu.
No, of course.
Nilifeel wangepatiwa time kwanza wasikizwe, what is the reason that inafanya hao watu the whole team idisappear. Bado wako na zile thought, nikienda tu majuu ni kujipe shughuli, that's it, na disappear, not knowing ni nini unaenda kukutana nayo huko mbele.
Nakuja mboka, ati nikienda huko tu nikuje hivi nijitoe. Ati nikuje, najua hivyo ndo watu wasema ufikiria nakuja huku nijitoe, nikishafika hivi tu yani nisake job, nikishaka job alafu mambo ikuwe poa. Lakini unafikanga huku unapigangwa na kiukuta kingine.
Mambo ikuwe fiti, unapata kuna vitu zingine. So I'm just hoping that wako na plan and wako na plan yenye itawanini, kwa sababu hata mzee, unaona hata hiyo kukaa chini ya waba, kama hauna relative ama hauna mtu amejitolea kukushikilia, na mpaka relative wenyu yo uchoka na wewe, unless akona mtoto mdogo mwenye anataka ukuwe mboch huku ukimchungia.
Ni noma. Ni noma. Sasa so, wacha nikwambie story venye ilikuwa. Spain si walifungua wakisema wenye wako huko chini ya mawoyes wanaweza jitokeza wadungwe nini nini nini. Alafu sasa kuna programu wanataka kuweka wase wa kutoka nje wanaweza fanya kazi. Morocco wase wa propaganda wamecheza kiao. Wameingia huko ma TikTok manini wameweka sema saa hii mkiingia Spain tu hivi hivi.
Bas maisha yenye oho, sasa nimepata the reason behind mtu anarisk maisha ya mtoto wake.
Na hata mhitaji kwenda mbali. Spain si ni hapa tu. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hiyo nchi sasa imeshikana.
Endeni
Okay, Spain iko ile side after maji you swim sijui how many kilometers, lakini wako na ka territory yenye wana own bado tangu hizo siku za ukoloni.
5 kilometers wanaona ha.
So watu wanaanza kudai ati Big Brother United States of America watu wameincite kitu kwa sababu walika.
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Hujakula ngumu. So mzee, turuke kwa nini moja ambayo ni ya muhimu sana. Kuna vijana kutoka Ethiopia walikuja kucheza hapa Gothia Cup. I don't know age gani.
Yeah, kulikuwa na hiyo game ilikuwa hizo side za Rinkeby ama
Gothia Cup inachezewa nini?
Göteborg.
Göteborg.
Ah, yeah, juu ni Gothia.
Na inachezwa na all nationalities.
Kuna kitu inaitwa Gothia Towers.
Teams zinakujaga, hata kuna teams za Kenya zinakujaga zina participate hiyo Gothia Cup. Is one of the biggest youth tournaments in the world, I think.
Cups in Sweden. Aha, in the world. Ndo maana wa Ethiopia walikam.
In the world. Kuna hiyo na kuna Norway Cup.
Hakuna Wakenya walikam.
Gothia Cup pia ni one of the best. Kuna Wakenya walikaa mata, of which nilikuwa nikifeel ni kama majaliwa inafaa tupange next time tukue tunaenda tunawatembelea, tunapiga nao shughuli.
Manze, tunapiga support.
Piga content. So the Ethiopian team decided not to go back. Timu mzima.
Kutoka Siaka.
Timu mzima mpaka officials.
Hadi officials.
Kitu sasa
Kudadade. Hadi coach amedai ni aje.
kitu ninajiuliza ni plan yao ni gani? Do they understand vile nini Europe sahii iko?
Unajua process ya huku inafanya kazi.
Before hata tufikie hapo, kitu ingine pia ilinikatisia. So the organizers wali decide to kuban forever, hakuna timu ya Ethiopia itakuja kwenda kucheza hiyo Gothia Cup, of which na feel is so unfair kwa sababu not guilty before,
Si unfair, umeharibia kila mtu. Before judge, they were not guilty before judge, mumeepa mmeenda wapi?
innocent until proven guilty, unanipata? So
Ethiopia sahii unajua inakuja kuwa first, huu mwana development iko hizo nini?
but it doesn't matter, it doesn't mean like hawajui the reason hao watu walitumia walihepa the whole team.
Walihepa.
I feel like hiyo ni harsh decision too fast, unajua.
Unafeel ni kama wanabeba, yani wana categorize group mzima.
Mzee, unajua sahii kuwepa Europe ni hakuna utakimbia, utakimbia, but at the end.
System.
So as I was saying, the systems ya saa hii vile imetengenezwa, before the Ethiopian team came to participate in the Gothia Cup, vidole zilichukuliwa and ziko shared all over Europe. So pali wanaweza kimbia sana ni within Europe, Schengen states, unanipata? Kwa sababu kidogo Schengen states ndo ziko na mambo ya human rights, okay? So within Europe watapatikana tu.
No, of course.
Nilifeel wangepatiwa time kwanza wasikizwe what is the reason that inafanya hawa watu, the whole team idisappear.
So maybe waende wajichome wote yani.
And I hope wako na genuine reason, and I hope kama ni kujichoma, ni kujichoma hapa Sweden. The only place wanaweza wamequalify sahii kujichoma ni kujichoma hapa Sweden.
Ni hapa kwa sababu utarudi enda mahali uliweka kidole yako ya kwanza.
So kama kuna mtu ata decide kujichoma outside Sweden, atarudishwa tu hapa. So it's not worth, unless mtu aamue tu kukaa chini ya waba miezi 6 ndio anaweza enda ajichome nchi ingine.
Ni kama aha, after 6 months inakuwa wana delete, alafu unaweza enda ujichome kwingine.
Hawa delete, fingers bado zinaonekana, but inakuwa, I don't know ama bado hiyo ina exist. By the way, sijaangalia hiyo sheria. Kuna kitu inaitwa Dublin state, eh? Ukijiban sasa, kama hao vile wameondokea saa hii, visa yao ni ya Sweden. Hii ni vile ilikuwa kitambo. Wangeweza kujichoma mahali before 6 months. Lazima wangoje miezi 6 iishe ndio mtu aende ajichome Denmark, Norway.
Ndo aende nchi ingine. So hiyo 6 months unakaa tu chini ya mawoyes.
6 months unakaa chini ya waba. Alternative, kama wanataka kujichoma immediately, ni Sweden.
Na maybe mtu hataki kuishi Sweden.
And the whole team kujichoma Sweden kwa sababu amfanyiwi interview kama team. It's all about individual.
Individually. So mkienda hapo useme nana, huu mwingine aseme nana.
I hope wako na plan kwa sababu chances za kutoboa na asylum ziko very low.
Sahii we usikii, hujacheki history ya Morocco? Wase wa Morocco wameingia Spanish land, Ceuta. But hiyo land wanasema ati ni yao from the beginning. Ni wa Spain. Juu si mbali, ni ka fence tu ndo kametokana. So
Wanasema ni Morocco. Sasa wanaingia kufanya nini?
So unajua walikuwa wanaingia huko kudu nini? Spain ilifungua, ilisema hiyo team iliwin ama hiyo gava imeingia, ilidai inafungulia asylum seekers wenye wako huko chini ya mawoyes chance ya kujiregister na wapate permit waweze kufanya mboka, yani officially isikuwe chini ya waba.
Spain, kuna hizo opportunities za kupiga mboka Spain.
So
I don't know.
yeah, ziko kama we ni citizen ziko, lakini ina depend.
Kuna mamboka Spain?
Job ziko, si ni kutafuta tu. Lakini saa we
Kwa sure, unasema ziko, unajua kuna tofauti ya kufikiria ziko kama mtu ako mtaani unafikiria ziko, lakini kwa ground vitu ni tofauti.
ukitafuta ziko juu nilikuwa naangalia juzi za Canada.
Hiyo ni Canada, tunaongelea Spain.
Spain pia tulikuwa tuliangalia na madam, tukapata majob za warehouse ziko, but kenye tumesomea walikuwa wana require language. So madam yeye ndo angekuwa na advantage, mimi ingebidi
Umedowngrade.
nime downgrade, nimerudi mahali.
Oh, endelea na hiyo story juu bado hata hiyo ya Ethiopia bado sijamaliza, so endelea na hiyo ya
Ah, we chapa hiyo Ethiopia basi tumalizie hiyo Ethiopia.
So mimi nilikuwa nikisema kulingana na vile sahii Europe iko, chances za hao watu kutoboa hapa manze ziko very low. Especially Sweden wako na right sahii. Okay, sahii Sweden wako election very soon, but kama watajiwasha sahii Sweden, hizo ngori zina handle within one month. And kama wajajipanga poa, sijui ni reason. Okay, but anyway, kitu ninajua sio kila mtu waga ana fail. Kuna wale tu watafanikiwa tu mahali akukosagi tu kamtu kamoja kasurvive ama tuwili atapenya.
Of course atapinya aende aseme ako na evidence, watu walim threaten, ametumiwa nini, sijui alipigwa na nani.
So sijui ama walitumia ile mentality ya kitambo. Unajua kitu ninajua kuhusu Ethiopia, bado wako nyuma huko, hakuna mneti, hawana hii freedom of speech ama hii freedom of nini kama nchi zingine kama Kenya, wako nyuma.
Speech.
So maybe hao bado wako na zile thought, nikienda tu majuu ni kujipe shughuli, that's it.
Nakuja mboka, ati nikwenda huko tu nikuje hivi nijitoe.
Disappear. Not knowing ni nini unaenda kukutana nayo huko mbele.
Ati nikuje, najua hivyo ndo watu wasema ufikiria nakuja huku nijitoe, nikishafika hivi tu yani nisake job, nikishaka job alafu mambo ikuwe poa. Lakini unafikanga huku unapigangwa na kiukuta kingine.
Mambo ikuwe fiti. Unapata kuna vitu zingine. So I'm just hoping that wako na plan and wako na plan yenye itawanini, kwa sababu hata mzee, unaona hata hiyo kukaa chini ya waba, kama hauna relative ama hauna mtu amejitolea kukushikilia, na mpaka relative wenyu yo uchoka na wewe, unless akona mtoto mdogo mwenye anataka ukuwe mboch huku ukimchungia,
Ni noma. Ni noma. Sasa hii inakuwa advantage kwake. Inakuwa tit for tat, scratch my back, I scratch yours.
ama upate mumama unajua wapo rate ya watu wako single iko juu sana hapa.
Anataka some love, hataki kukaa solo.
Kuna mtu anataka tu cable, hiyo tu inaweza kutoa kwa ngori.
Kweli.
Upate mtu ni cable, we ni miaka 20 ama labda ni 16. Sasa rekodi yao yote iko.
Ah, ni mayouth dem.
Kama we ni youth 16 sijui nini, kwa hivyo we ni underage, huwezi, sijui hao nini hiyo timu ni miaka ngapi watabaki.
Lakini aha, nimejua. Watabaki, watabaki, watabaki. Watabaki, nitakuchapia reason tukiongea story ya Morocco.
Oh, watabaki kwa nini? Tuko kwa hiyo ni hizo stories zilitolewago mzee, kulingana na vile sahii nini iko
Juu ni underage. Ni underage, ni minor. Ni minor, lakini sasa shida hiyo ni minor, yes, lakini shida ni waliingia officially.
lakini
Wanajua mali nchi wenye wametoka, wanajua jina zao, wanajua ni team gani, wanajua ni kina nani waliparticipate.
ni minor. Okay, tujui ni miaka ngapi, sijui ni miaka 20 ama ni 16 ama ni 15, I don't know, but hiyo tona inakuwaga below under 20, the highest level ni 20.
Jini youth. Aha. Kama ni okay, si under 20. So wenye ni 18 and above watakuwa considered kama adults, hawajue kesi yao ni tofauti. Under 18 kesi yao ni tofauti pia.
Under 16.
Under 6, under 18 hii ni minor.
Sasa kama wewe ni minor uko na chances na nini ya sahii, watakuwestia tu time ukae miaka, ukifikisha tu 18 wanakuvuvulia ngoli, wanakuonesha hivi.
Unaweza enda useme tu babangu aliniambia tukishinda, wasee wanaweza msee anaenda nalia, babangu alisema nikishindwa ataniua.
Mzee, hiyo sio reason ya kuseek asylum.
Usiupige upigie polisi huko, ungeambia polisi wa huku, mbona hukuambia polisi wa huku?
Mzee, hiyo sio reason. Unajua kuseek asylum you need to have a genuine reason yenye inafanya ubaki kwa hii nchi. Is your life in danger? So ukienda kusema sijui uko na threat ya baba yako, wanakwambia fanya hivi, enda area ingine, ama mama yako uko na relative, endo si ati wana nini hivyo, unless uwe tu na genuine.
Enda kwa anti yako.
And the whole team nilitaka kufuatilia hiyo story nijue vile hiyo story itaenda, kwa sababu unless mtu akuwe na relative atoke nje ya hii nchi aende kwingine akae chini ya waba akuakue, alafu adikirup baadaye.
Si rahisi. Si rahisi. But nilikuja kunotice pia kuna wengine kama tukiingilia history ya Morocco. Kuna jamaa alikuwa ana swim, yeye anaingia Spain lakini goal yake ni kwenda Oman. Sasa unashangaa
Anaingia Spain aende Oman.
so unashangaa mzee, Oman iko huku.
Anaenda Oman kufanya nini?
Unaenda huku kufanya nini?
Oman sasa, kwanza mtu amtoka Morocco si ni rahisi kupata visa.
Ni Mwarabu hiyo ni kuanzia, lakini shida lazima apitie Tunisia, aingie sijui wapi nini, aingie Egypt, aingie Israel, ateremke hivyo ndo aingie Oman.
Mzee,
Lakini sasa yeye anataka kutumia njia ya Europe, Turkey, Syria ndo ateremke hivyo, ama Saudi Arabia ama nchi kama na watu hufika.
mzee, lakini nataka kukuulizaje? Kitu inanishtua na hiyo story ya Moroccans wakivuka boda wakiswim, unajua si ati ni ka distance ati vile unasema ni hapa na hapa, ni kilomita kadhaa.
Ebu acha nikuonyeshe video.
Unasikia ni before upate hiyo video, kilometers kadhaa. Morocco tunajua Afrika vile Kenya si huwaga tunasifu, ujue hao ni host nations wa World Cup 2030.
Unasikia hiyo nyama venye inakaangwa.
Inanukia.
We si ni mama ndo ananini, si tunakula before utoke.
Unasikia? 2030, nitakuwa nimekaa mafala bamba.
Aha, 2030.
2030 unanipata? Na tunajua Morocco ni one of African country yenye iko better. Na wanavuka border ati kutafuta green pastures.
Maje kutafuta green pastures.
We, basi sisi wengine tuko vibaya.
Ya sisi, hata hiyo tu ndo nilionyesha mama kuna video ya mtoi hapa.
Kwa sababu Morocco, unajua At least wanaweza afford basic needs.
Basic needs.
Food, clothing, shelter. Hawako vibaya vile sisi huku kwingine tuko. Na bado wanavuka, mtu ana risk maisha yake ati greener pastures.
Imagine. Imagine.
Like kuna hiyo richness ya nini? Ni noma. But wacha tuone vile itakuwa.
Kuna ati kuna hebu wacha nikuonyeshe hii video activity.
Ni noma. I'm wishing them all the best. That is all I can say.
By the
The Ethiopian team, wow, I wish them all the best.
Au tunawish all the best. Jua washafika.
But nina feel si washafika.
Hao wameingiza mguu.
Hapa mbele, hapa mbele sio hapa mbele sio kurahisi.
Unacheki hiyo maji venye ni mob.
Ana swim kilomita ngapi aki nini?
Nilicheki kwa mneti ni almost 5 kilometers.
5 kilometers. Unajua 5 kilometers si kidogo kuswim.
Si kidogo mzee.
Lakini ni mtu anajua kuswim.
Ni mzee, ucheki venye ana swim ni kama anatembea kwa maji.
Ni mtu anajua kuswim. Utaweka hiyo nini video hapo. Ati aliswim 5 kilometers kwenda nini ati alafu aende Oman.
Ucheki sahii mali yako. Ndio ile land huko.
Aende Oman.
So kwa nilicheki kwa video yake ya kwanza alikuwa na alipost picha akisema anaenda nini?
Ah.
Akisema destination Oman. Lakini yeah, anaonyesha akiingia Spain. But sasa shida hii kenye nilikuwa nakwambia, cheki vida. Watoto, cheki huyu jamaa ameswim na mtoi wake.
Na wote ni Morocco. Ameswim na watoto, amerisk hivyo vyote.
Na wote ni Morocco, ameswim na familia mzima. Katoi kajuni hata sidhani huyu ni miezi 3.
Yaani hii inafanyaga Afrika tukae sisi ni maskini deadly. Unajua ni Morocco na Morocco sisi Afrika we see them as one of the richest nation in Africa mzee.
Unashangaa ni Morocco, unashangaa msee na mtoi, alafu kuna wasee wamededi. Sasa ona mtoi kaa huyu anapigia mama yake na oh, nimefika.
Nimetoboa.
Nimefika.
Okay, the land of milk and honey.
Alafu huyu anaambiwa unajua mtarudi. Anasema mbona turudi? Si tunataka kubaki hapa. Ni nani amekuambia mtabaki hapa? Si tuliona kwa news. Tuliona kwa news wakisema ati tunafaa kubaki hapa. So wacha nikwambie story venye ilikuwa. Spain si walifungua wakisema wenye wako huko chini ya mawoyes wanaweza jitokeza wadungwe nini nini nini. Alafu sasa kuna programu wanataka kuweka wase kutoka nje wanaweza fanya kazi. Morocco wase wa propaganda wamecheza kiao. Wameingia huko ma TikTok manini wameweka sema saa hii mkiingia Spain tu hivi hivi.
Bas. Maisha yenye oho, sasa nimepata the reason behind mtu anarisk maisha ya mtoto wake.
Na hata mhitaji kwenda mbali. Spain si ni hapa tu. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hiyo nchi sasa imeshikana.
Endeni
Okay, Spain iko ile side after maji you swim sijui how many kilometers, lakini wako na ka territory yenye wana own bado tangu hizo siku za ukoloni.
5 kilometers. Wanaona ha.
So watu wanaanza kudai ati Big Brother United States of America watu wameincite kitu kwa sababu walikata kusupport ile time ya walikuwa hata kuingia war na Iran.
Ah, okay.
Unanipata?
Kuna vile ni politics hapo kamechezwa vibaya.
So inaweza kuwa kwa sababu unajua ni wasi wangapi waliingia?
Okay.
Watu almost 70 80K. Kama ingehesabiwa 1 2 3. Lakini leo jana jioni watu 50K walikuwa washarudi juu ya njaa. Njaa.
50K. Not what they expected.
So alifika huko akasema sasa niko hapa nitaenda wapi? Na home tu ni pale.
Nikuulize, unajua kuna risk zingine ukishafika hapo unaangalia nyuma unasema, why did I risk my life because of this?
Yaani ulirisk kuswim hiyo njia yote alafu ndo urudi
Juu mtu hufikiria ukifika unapata maganji ni kama zimepandwa hapa. Kuna process ingine.
unachuna hivi. So huyo jamaa aliswim hivi akarudi mguu kwa sababu sasa walifungua border wakasema kila mtu mwenye aliingia chini mko na sahi tokeni sahi ama baadaye itakuwa noma. Unaona tu wazee kwa border wakirudi juu ati wako maunenge. Nitaweka hiyo vida pia ucheki. Yaani hiyo kitu ilikuwa sasa una imagine ingekuwa wanaingia hivyo sasa mainland.
Mzee, kuna time nilikuwa nikipigiaga, kuna time nilikuwa very active nikipigia watu story za migration hapa majuu.
And mimi nilikuwa very honest na watu wako kwa ground walikuwa wakiniambia, "Wewe uko very honest, naambia watu ukweli," but watu wa mtaani walikuwa wakifeel ni kama ninawatoa timing.
Hutaki wakam.
Sitaki wakam.
Ati unaingiza njeve.
But mimi tu kukuwa honest, nilikuwa nikiambia watu, unaweza kuja lakini ukae ukijua sio rahisi vile unafikiria.
Venye reality. Alafu unajua
And tumia hizi njia kama is way better ukitumia tu the right channel kuja hizi area na ziko.
Alafu pia kushow watu ukweli inashow ile design unataka kuwafanya wakuwe prepared. Ndo wakikuja wajue inaweza kuwa hii.
Sisi tukikuja tu kuwaga na hizi information.
Manze, sahii mnapata information first hand. Msee anakuambia nilienda through hii, through hii, through hii, through hii, through hii.
Kukuaga na hizi hapa, unaweza, lakini still kuna watu wali appreciate, kuna watu waliniambiaga, "Wewe ulinisaidiaga nipate karatasi, niliunganisha dots mbili tatu nne,
Bas ukienda hapo uanze na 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 na.
nikakacheza hivi, mambo yangu ikakuwa fiti. Thank you." Hiyo mimi ni nani, ukisaidia mtu mmoja, mtu mmoja akisaidika kuliko watu thao wa complain ni sawa.
Appreciate. Uko sawa. Uko sawa.
Hiyo uko tu sawa.
Alafu unajua sasa hawa watu venye nilikuwa nakushow huyo kijana nadhani tu sasa venye ile gava imesema tumefungua milango zetu, nyi kujeni. Nilikuwa napiga watu wanapiga hesabu aje, mbona umeswim umeenda the other side, alafu distance kutoka hapo hadi Spain is like ni days ku travel na boat. Si ati ni hapa tu, ni distance. So hapo mahali umefika bado ni Africa, si ati umetoka Africa, uko Africa, ni venye tu ni territory Imeoniwa na Spain.
Imeoniwa. Wanaweza amua kuwaacha hapo.
Exactly. So mlikuwa mnafikiria nini, what next? Na hiyo area si ati ni country kubwa, ni area ndogo, so utapatikana tu, watu watajua ule ule juu mlikuja wasee wengi karibu 70K.
Kwa hiyo island kuna wa Spanish wanaishi hapo.
Eh. Sasa hao walikuwa wanaanza kuwatoa na mamawe pia, hao wanasikia ati kuna dhoka au wameshikana mavijana wametoka na marungu, wanaanza sasa ikakuwa tena fracas, magari zikachomwa manini.
Population iko aje?
Hebu acha nicheki population ya Ceuta, inaitwa Ceuta.
Wa? Anyway,
So Italy unajua ilifanya nini? Italy ikawadungia ikawaambia ni aje, sisi tuko Schengen na nyinyi mko Schengen, lakini mimi sisi tunataka kufanya hivi, tunataka kupause Schengen after yetu na yetu na nyinyi Na Spain for the meantime.
na Spain. Okay, nasikia walikuwa wakiulizwa wanasema kuna wale wataenda Norway, kuna wale wataenda Sweden, kuna wale wataenda France.
Wazee washajua mahali wanaenda, kila mtu hapo mwenye anaenda kona goal. Watu walikuwa wengi msee.
Hakuna goal, lakini unajua hizi nchi za nini, kuna vile wameweka restrictions zingine hizi nchi za EU. Sahii kutoboa hapa na hizo story za asylum, chances ziko low jo.
But shida ni hawakuwa wanajua what next.
Kuna nchi kama Albania unakuja unaseek asylum, na kuna nchi Kenya nafikiria pia ilikubali. Okay, ni sawa umejiwasha kama hawa Ethiopia, inakuwa before to make decision yenyu tunawapeleka Kenya kwanza kesi yenyu ama Rwanda tukisikizaga kesi yenyu. Kuna hizo nchi za Afrika. Kenya nafikiri ilikubali hiyo deal.
Itakubali si alikuwa huko akadungwa mado. So most probably.
Kasongo alikubali. Mnaambiwa okay, ni sawa mmeseek asylum, but before to make decision, hebu wacha tuwarudishe. Basi tuwarudishe, mnaenda kukaa kwa kambi Kenya. We provide everything like uko Kenya.
Alafu kama ni wera unatuma wera kia Michael.
Ukikaushwa hakuna wera. Sasa Kenya ni wera gani iko?
Ah, watu kazi ni kuamka dos.
We unapewa kukula na tunini kidogo, alafu decision ikikuja unaambiwa sasa hapo unaambiwa ni aje, wewe rudi kwenyu, ama ukikataa weka chini ya maji huko Kenya, unajua ni nini. But anyway, unafikiria Kenya tungekuwa tuna border nchi kama hizi za nini, Wakenya wangekuwa kirisk kupiga hizo maswimming watu wanaswimigi?
Sidhani.
Ya mzee. Wewe unajua vile kuna Wakenya wanasuffer huko Masaudi Arabia na Qatar.
Sidhani juu sahii kungekuwa na Wakenya. But hiyo wamefly.
Nafikiria tuko tu lucky kwa sababu tuko on the eastern side.
But unajua wasee wako huko wanasuffer kwa nini? Wanasuffer kwa sababu ama agent maumbwa mlambo na mashetani
Sikiza, lakini swali yangu ni je, ni sawa?
wanawaingiza box, wanawaambia nyi mnaenda kufanya hii busy busy busy, tena mnafika huko mnafika ni busy ya kuteswa.
Swali yangu ni tungekuwa tuna border hizi nchi, ingekuwa Kenya iko kwa place kama Morocco iko, watu wangekuwa wakiswim pia bado.
Kama Spain, mbaya.
Ingekuwa tu ni same.
Mbaya, ingekuwa same.
Despite the, unajua nchi kama Morocco ukiangalia hawako vibaya vile si tuko, wako way better kutuliko.
Hebu nione.
GDP yao iko sawa. Morocco is one of the African countries that are doing great.
Wako juu by the way.
Wako juu sana, na kuna time hata walikuwa wakitaka kuingia kwa European Union, wewe unasema nini?
Morocco na wako Afrika ni maumbwa.
Wanini wakalia z
Waingie Arabian Union, waingie European. Kama hii Romania ilileta ngori aje?
Nakwambia Romania si wanakoga EU kwanza kitambo.
Si kitambo sana, hakuingia kitambo sana. Hebu acha nione EU.
Romania inakuwaga EU kwanzia kitambo.
When did
So nchi kama Morocco, hata ukiona nini au wanafeelingi wako way better than other African countries.
Morocco wajioni
Morocco wanaona wako better kuliko 2007 ni kitambo.
2007 ndo walijoin ile. 2007 wait, 2007 si kitambo kujoin EU,
Hizo ni miaka mbao. Miaka mbao ulikuwa na miaka ngapi? Ni kitambo. Ni kitambo. Ujue kuna zile nchi mpaka saizi zinatafuta hiyo kuingia EU
na bado hajaingia kama Ukraine inataka kuingia.
kama ukipelekwa kuna Albania. Albania nasikia wako almost, wako this close kuingia EU.
Okay.
So wale watapelekwa Albania, wale Italy unajua iko na contract na Albania, wale waingie huko through boat. Unajua Italy pia wanaingiaga hivyo, mnapelekwa kwanza Albania, kesi yenu ikisikizwa.
Serious?
So mkikaushwa, alafu Albania ingie EU, inakuwa bado mko tu sawa, mnafanikiwa kama mtapewa manini.
Lakini ukitumwa Albania wakaushe unasaka form Albania ama?
I don't know, sasa si unajua ni vile itategemea kama Albania itaamua dilini na hawa watu wanapewa pesa, we rudisheni hawa watu ama mfanye vile mtafanya.
Mzee, unajua Morocco do yao ni mzito na home, na hata ni mzito kushinda krona by the way.
Morocco sijui, sioni ni nini inawaleta hapa Europe, kwa sababu mimi sioni Europe ni kama kuna ile udosi ya udosi ya nini.
Maybe employment. Europe utasurvive, lakini tena system yao ni ya mateso. Yaani hautakuwa na freedom.
System yao ni ya kuishi tu kawaida. Sidhani kuna ile ganji ati kama States unaweza enda all of a sudden mna jirani ameamsha kigorofa kama hiki ama ako na pesa.
Yaani unakuwa kwa hiyo wheel.
Unajua sidhani kuna hizo opportunity hapa.
Huku kila kitu iko controlled. Huku hata huwezi tajirika zaidi ya jirani wako. Ukifanya job mbili na mimi nifanye job moja, wewe ulipe tax less kunishinda.
Sasa hapo ndo ninakwambia tuko control in a way style. Mimi ka payslip kangu anafanya mimi nilipe nyumba bei kali kuliko mtu ana make ganji kidogo. Yaani unaona huyu wewe unapata kidogo, hata tupe hii nyumba utaweza uta survive. Lakini wewe hata ukilipa hii expense bado uta survive. Utatoboa.
Siri ni kukua kwa kufungua kampuni. Juu sasa unaweka expense zote kwa kampuni.
Ni kampuni ngapi zinakuwa zimesurvive hapa?
Kuna betango, kuna kampuni na yeye hucheza hizo madesign.
Kampuni ya Anadu.
Taxi, juu unajua ukiwa na taxi lazima ujiregister sa kampuni kama uingii kwa kampuni ya taxi.
By the way, hiyo story ya taxi, I think most of my workmates karibu wote
Unapata huyo jamaa usiku anafanya Bolt.
wako na hizo shortcut za taxi.
Akitoka job anaakisha Bolt yake, akielekea kutoka Alanda akienda mtaani anapata shortening moja, anamdrop, anachange, anaingia wera kama 2-3 hours. So unapata expense zake zote anaziweka kwa kampuni.
But why should we all foreigners tuanguke kwa pande moja? Unajua ni ngumu sana kupata hapa.
Si lazima ufungue taxi.
We Stockholm umeona Mswidi taxi driver? Stockholm.
Wako kitambo.
Stockholm.
Wenye walikuwa wanaendesha kitambo sahii ni Waarabe, mapaki wamechukua, Wasomali.
Wasomali, Wapaki wamechukua, is all foreigners driving.
Alafu sasa hii wanasema hiza, sahii wanasema hakuna pesa kama kitambo. Kitambo unaendesha taxi.
Walikuwa wanatuibia taxi Kuril. Nikupiga story ya taxi Kuril vile tulipataga accident huko. Si sijui ama ni taxi Kuril iko huko Northern. Tulipataga accident huko ikabidi tumeitisha taxi. Inahesabu na kale kamita. Ti ti ti.
Kamita tip tip. Hiyo kitu usonganga hadi unaambia tu jamaa,
Saa hizo taxi ziliumia.
nieke hapa. Hapa, kutoka hapa nitatembea.
Ziliumia. Nothing is permanent.
Kutoka hapa nitatembea. So wa Morocco sasa wameswim. Na kuna njia mbili yenye wanaswimingi. Kuna moja unatokea side ya north, unaingia na juu, kuna sasa hii ya chini. Lakini sasa hii design mimi nashangaa ni nani alimobilize watu. Kwa sababu watu walikuja kirende. Hauwezi pata, unajua ni watu wangapi waliingia? Hebu acha nikushow ni watu wangapi waliingia.
Mzee.
Almost 50 to 60,000 people crossed. Alafu population yao ya hiyo base 83,000 na watu 60K wameingia.
Almost almost the nini the same population mnaenda ku double.
Ni almost the same population. Mnaenda kudouble. Mzee waliingia kiumati wa mama, wa baba, wa nini.
Manze mwanze kung'ang'ania na the few opportunities there.
Manze, hebu acha nikushow wakirudi.
Alafu mzee ameandika hapo ni njaa ndio imewarudisha.
Lakini oh, njaa imewarudisha huko kwao, hakuna mtu ana shughuli nao.
Hakuna sasa watatoa wapi food?
Lakini watu chwani ni wengi oya.
Cheki umati.
We.
Cheki umati. Italy walisema we kila mtu mwenye anaingia Italy kutoka Spain lazima apitie passport control. Juu sahii lazima upitie passport control. Lakini sasa juu venye wamepause hiyo nini? Venye wamepause hiyo agreement, so lazima kila mtu apitie.
Mzee, itabidi tumalizie hapo na leo tuna appetite ya kupiga riba.
Hebu acha nikuonyeshe hii nini ya mwisho. Ni venye maybe tumekuwa
Tuna appetite ya kupiga riba, lakini sasa masaa iende vizuri, itabidi tu nini nini ndio ni ndio sipendi kupromise watu, sasa niliwa promise, sasa inabidi niharakishe niende niwapitie.
Ndio uchukue mafans. Na itabidi. Haina noma. But yo, ime nice. Mlike, msubscribe, mshare. Summertime.
Yeah.
Na si tujaribu
I think niko nini, nitatokea tena tupige zingine.
Vile inafaa.
Semester yako inaisha lini?
Hii saa tu, lakini naona nikipiga next hiyo wiki ni extend na wiki moja.
Una extend. Okay. Poa jo, imekuwa fiti.
Unajua?
Like, share, subscribe.
Pow.
Tell a friend to tell a friend.
Manze. Pamoja.
Black man in the house.
Yeah.